Jambo jingine ambalo nimewiwa kulizungumza na Roho Mtakatifu ameniwekea msisitizo ni swala la kufunga au kuweka agano juu ya madhabahu ukiwa umebeba kiumbe kwenye tumbo. Agano ni la watu wawili, mtu mke na mtu mume, mbele ya madhabahu ya Mungu. Kwa mnapokuwa mnaweka agano na kama kuna kiumbe ndani ya tumbo, maana yake mko
Watatu.
Watatu. Kile kiumbe kilicho ndani ya ile tumbo ni sehemu ya lile agano. Akitoka pale atakuwa na changamoto kwa sababu ni sehemu ya lile agano. Wiki iliyopita tulizungumza na tukasema mwanamume amebeba ukoo mzima ndani ya viuno vyake. Kokote anakokwenda anakwenda na ukoo wake. Kwa chochote anachokitenda na kukifanya anafanya na ukoo wake na anaurithisha. Kwa hiyo ukienda kuiba utamrithisha mtoto kuiba, na utakuta kanazaliwa katoto kajizi kweli kweli au kazinzi. Na utasikia wanasema katoto haka kanaiba kama baba yake ama kama babu yake. Ni kwa sababu wakati anafanya vitendo vile alikuwa na kale katoto ndani ya viuno vyake. Sasa huyu mtoto alikwisha kuama na yuko katika tumbo la mama. Na ndio maana wanazungumza usifanye vitu vya ajabu. Unakumbuka kwenye kitabu ni Yohana, mama yake aliambiwa usiguse mvinyo, umebeba kitakatifu. Maana yake yeye atakapokuwa anakunywa mvinyo anamlisha na yule aliye tumboni. Sasa ukiwa madhabahuni pale unaweka agano, unaweka agano na yule mtoto. Kwa unaweza kumzaa mtoto tayari alikwisha kufunga ndoa kwenye madhabahu na amekwisha kuweka agano. Na hapo tunaanza kupata changamoto za kuja kuombea mtu kwa nini haoi au kwa nini haolewi. Kumbe tayari kuna agano limesimama juu yake. Ni mpaka neema ya Mungu ije kutokea tupate neema ya kutambua kwamba kuna kaagano kalitendeka huyu hiki kiumbe kikiwa ndani. Kwa hiyo ni wakati sahihi wa wale walio kwenye ndoa tayari ambao hawakuweza kufanya upatanisho huo wa kuvunja na kuondosha agano la mwanzo, wafanye toba na kuondoa lile agano. Lakini ni wakati sahihi wa kuwafundisha vijana na mabinti zetu kwamba chochote watakachokifanya kabla ya ndoa ni agano kwao. Damu inayokuwa imemwagika, wathiolojia watakuwa na mimi, damu imebeba uhai, damu imebeba agano. Na uhai upo unarithishwa. Kwa hiyo ile damu inayokuwa imemwagika, damu ya Kaini na Abeli pale Mungu anasema inanililia, ilishamwagika muda mrefu lakini inamlilia. Hii damu itakulilia. Haijalishi uko Marekani, haijalishi uko nchi ya mbali, maadamu uko hai, hiyo damu na hilo agano kabla halijafutwa litakulilia. Kwa ni wakati sahihi wa kuwafundisha vijana na mabinti zetu wasiingie kwenye haya maagano kabla, wasubiri mpaka watakapoingia kwenye agano takatifu na Mungu. Lakini kama walikosea, Mungu ametupa nafasi ya kutengeneza. Wasiangalie na kuona nitaonekanaje. Akifikiri hivyo Atakuwa anafanya harusi na sio ndoa. Akiona nitaonekanaje, watanionaje narudishwa kundini, watajua kwamba mimi ni mzinifu, watajua mimi nimefanya haya. Lakini kumbuka, utamficha mchungaji na mtumishi wako, lakini utamficha Mungu. Agano lile litasimama. Na kila atakapokuwa anajitahidi kutaka kukutetea, anajua kuna agano limesimama mpaka ulitoe. Kwa ni wakati sahihi wa kuwafundisha na kuwaelewesha ukweli vijana ili wasiweze kufanya kosa hili. Na kama amekwisha kufanya kosa, basi akalitubie na kuondoa hiyo agano iliyosimama.